Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo nataka nikupe update kuhusiana na mambo mazito ambayo yalitokea katika msiba wa marehemu Dida, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo viliwakera watu wengi sana. Nadhani utakuwa unakumbuka siku ya msiba bwana, majirani walikuja juu na hii ni kutokana na kwamba msiba wa Dida pamoja na kuagwa kwa mwili wa Dida, vyote hivyo vilifanyika nyumbani kwa mama mzazi wa Dida ambapo ni Sinza Shekilango. Sasa Dida mwenyewe msiba haukuenda nyumbani kwake. Unajua bwana, Dida mwenyewe pia ana nyumba yake alikuwa amejenga, umeona. Sasa kutokana na hilo, majirani ambao wanaishi karibu na Dida bwana walichukizwa na swala hilo na wakaanza kuzungumza sana eh? Kukaibuka mzozo, wakawa wanalalamika kwamba imekuwaje msiba haujaja nyumbani kwa Dida, huku sisi majirani zake tulitakiwa tumpokee, tumuone na vitu vingine kama hivyo. Msiba umefanyika nyumbani kwa mama yake na kisha baada ya hapo anapelekwa moja kwa moja kuzikwa Kisutu, katika makaburi ya Kisutu. Ni kitu ambacho hawa majirani hawakupendezwa, hawakukipenda kabisa. Sasa mzozo ulikuwa mkubwa, interview hizo zimeenda viral, ni moja kati ya vitu ambavyo wadau walikuwa wanavizungumzia sana mitandaoni. Lakini baada ya hao yote kupita, kulikuwa kuna jirani mmoja ambaye ndo alijitokeza kipaumbele zaidi, huwaga anavaa hijabu hiyo nyeusi, na huyu jirani sasa ndo amemake headline zaidi kutokana na kwamba yeye ndo alikuwa kipaumbele, alikuwa analalamika zaidi. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba huyu jirani bwana, baada ya Dida kuzikwa, yeye akawa anaendelea kulaumu. Umeona, kwa sababu of course msiba ushapita, Dida ameshahifadhiwa, bwana ameshazikwa. Sasa bado huyu jirani akawa anaendelea kulaumu kuhusiana na vitu ambavyo vimetokea msibani, kwamba hajapendezwa na kitendo ambacho Dida kimetokea, kwamba yeye hawakumuona, hakupelekwa nyumbani kwake, wamemtoa kwa msiba umefanyika nyumbani kwa mama yake mzazi na vitu vingine kama hivyo. Sasa kibaya zaidi ni kwamba watu waliona kama vile sio busara kutokana na kwamba alikuwa moja kwa moja anaelekeza hizo lawama kwa Dida. Hii ni issue ambayo tulishaizungumza before, lakini leo yametokea tena mengine, maana ameendelea, hajaishia pale bwana. Ameendelea kuposti video nyingine ambazo zimekuwa zikienda viral huko mitandaoni, na ni kitu ambacho kimeanza kuwakera watu, wamechefukwa na vitu ambavyo huyu dada anaendelea kuvifanya kumhusisha pia marehemu Dida. Kwa sababu siku ya kwanza alilalamika tu akasema kwamba hajapenda, na akawa analalamika moja kwa moja kwa Dida kwamba Dida, shoga yangu, sijapenda, imekuwaje umefanya hivi na vitu vingine kama hivyo. Hebu sikiliza kwanza, alafu nitakusikilizisha pia vitu vingine ambavyo amekuwa akiviposti hivi karibuni.
We Dida shoga yangu, we leo hii kunifanya mimi nimetoka Kibaha kwa miguu kuja kwenye msiba wako na jeneza lako nisilishuhudie. Why? Why Dida? Kwa nini umeamua kunifanyia hivyo mimi shoga yako? Eh? Na kwa nini ndugu zako wamefanya hivyo? Yaani hawajatutendea haki kabisa. Watu wote hawajapenda hicho kitendo. Bongo bahati mbaya bwana, niende zangu kwa Pididi mimi. Dida shoga yangu.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho huyu dada alikiposti awali na wadau walicomment sana kwamba hawajapenda hii issue, huyu dada amekuwa akimlaumu Dida moja kwa moja wakati Dida ni marehemu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo watu wengi sana walitukana, walimdondoshia mitusi huyu bidada. Lakini haikuishia hapo, ikabidi aombe radhi. Kwa hiyo ikasambaa tena video nyingine akiwa anaomba radhi kwa vitu ambavyo alivizungumza. Msikilize hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi Waislamu wenzangu na kwa wale Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Nimerekodi video hii kwa ajili ya kuomba msamaha watu wote ambao nimewakwaza jana katika msiba wa Dida na familia nzima ya Dida kwa vitu ambavyo nimeviongea. Kuna watu wengi sana hawajapendezewa na vitu ambavyo nilikuwa nimevifanya jana. Kwa hiyo nilikuwa naomba mnisamehe sana, mimi ni binadamu na hakuna mkamilifu chini ya jua, kila mmoja anakosea. Na mimi nimekaa nimefikiria, nimeona kwamba nimekosea. Kwa hiyo naombeni mnisamehe sana, mnisamehe sana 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 sana, naombeni mnisamehe.
Yeah. So akaposti hiyo video akiwa anaomba msamaha. Zikasambaa sana hizo video pia. Kuna page zikaja zikaripoti kuhusiana na hiyo habari, maana video ya kwanza aliyoposti akiwa anamlaumu Dida, watu wengi sana walimind. Umeona? Kwa hiyo ameomba radhi. Kwa hiyo tukaona kwamba ni jambo la kheri, ukiwa kama binadamu ukikosea, na binadamu ni sio watimilifu, wana makosa, tuna mistakes hapa na pale. Kwa hiyo watu wakajua kwamba okay, maybe amegundua kosa lake. Kwa hiyo watu wakaanza kurudi nyuma. Umeona? Na hapa kuna page akasema kwamba bwana huyu dada anaomba mumsamehe kwa yale yote aliyoyaongea kwenye msiba wa Dida.
Umeona, kwa hiyo kuna pages zimeripoti, zilikuwa zinaripoti hivyo. Na kuna watu wakaja wakacomment, lakini hata hivyo ameongea, lakini anaonekana ni mjeuri. Kwa sababu ameongea, lakini pia anaonekana kabisa huyu ni maluni. Kwa mtu kwamba bwana huyu bwana alikuwa amekunywa bwana, sio bure. Kwa sababu kwamba huyu bwana alikula migukaa ya Kenya. Kwa sababu kwamba bwana huyu bwana hamna chochote anachotafuta zaidi ya umaarufu. So comment bado watu, kuna baadhi ya watu pia walikuwa hawajaona kwamba kitu alichokifanya kwamba ni genuinely kabisa kutoka moyoni ameamua kufanya hivyo. Lakini sasa ndo hapo siku ya leo tena kuna video nyingine tena ameposti, ambapo hii bwana amerudi kule kule tena. Umeona eh? Sasa hivi sasa amekuja kusema kwamba amemuota Dida. Umeona, yani huyu dada amemuota Dida, kwa hiyo ameamua watu bado ameomba msamaha, watu bado wanamsema, wanamuandama. Kwa hiyo anaenda kwa Juma Lokole kwamba amemuota Dida, Dida akamwambia kwamba aende kwa Juma Lokole akamsaidia kuwachamba watu ambao wanamuandama, watu ambao wanamtukana mitandaoni kwa vitu ambavyo alikuwa amevifanya kuhusiana na Dida. Umeona bwana. Kwa hiyo akarekodi tena hii video nyingine, hebu sikiliza hapa kitu alichokuja kukizungumza. Kwa sababu kwa kawaida tunaona kwamba kama ni mtu mwenye busara, of course baada ya kuona mambo yamekuwa hivi, itakiwa tu atulie, vitu vinapita. Lakini still akarekodi tena video nyingine kurespond.
Msamaha, hawataki kunisamehe. Omba msamaha, hawataki kunisamehe. Manake nini? Yaani wamefanya mpaka Dida kanitokea kwenye njozi usiku. Kaniambia bora niende nikaishi kwa Juma Lokole, atanisaidia kuwachamba hao watu ambao wananitukana mimi. Bora niondoke zangu. Juma Lokole, popote ulipo nipo njiani nakuja. Kwa elini.
Yeah, so hiyo ndo video ambayo ameiposti hivi karibuni baada ya hayo yote kutokea. Sasa hii watu wameona kwamba okay, kwa hiyo kumbe huyu bwana anatafuta content, anatafuta umaarufu kupitia kifo cha Dida. Kwa hiyo bado tena watu wamechukizwa tena upya na comment zimekuwa tofauti kabisa. Kwa mfano hapa kuna comment nyingi ambazo nashindwa hata kuzisoma kutokana na kwamba nyingi sana ni matusi. Wamekerwa mno wadau kuhusiana na hii issue, kwa sababu watu wameona kwamba kifo cha Dida kiligusa watu wengi, watu wengi sana wanafuatilia. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu kama hawa wanaonekana kama vile wamekuwa wameanza kujitokeza kulizungumzia hilo swala kwenye in a negative way kwa ajili tu ya kupata umaarufu. Sasa watu wamekerwa kweli kweli. Kwa mfano, kwa mtu hapa anasema bwana, hii shida ya kuto hii ni shida ya kutolewa usichana mapema na wauni. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment anasema kwamba bwana, kiukweli huyu dada atakuwa na matatizo, acheni kumsupport, hakuna tena kumposti. Kwa sababu kwamba bwana, nyie mnaomposti huyu dada ndio mnaomfanya anaishiwa kabisa akili. Kwa mtu mwingine kwamba bwana, ifike mahali familia ichukue sheria, hata kama kumzaba tu makofi huyu mbwa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana, huyu dada jamani anataka kutrendi na nyota ya kwenda hewani hana, nyota yake ni chafu, kwa hiyo analazimisha. Kwa mtu mwingine kwamba bwana, subhanallah, huyu dada Mungu anamuona. Mungu anamuona. Kama anafurahishwa na hiki anachokifanya, Mungu atamuonyesha. Kwa hiyo kuna watu wamefikia huko, wameamua kushtaki kwa Mungu. So ukiwa kama mdau, na pia hebu tuweke maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kuhusiana na hivi vitu ambavyo vinaendelea, unahisi kwamba nini kifanyike. Lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.